Kusikia ujumbe wa Bwana. Tayarisha Biblia yako, ishike na mkono wako na uinue juu. If you have your Bible, get hold of it and lift it up in the name of Jesus. Inua Biblia yako. Inua Biblia yako, ipeperushe hewani, sema this is my Bible. Hii ni Biblia yangu. Ni neno la sasa. Tayarisha mikono yako vizuri, uisugue upashe moto ili tuweze kukaribisha mtumishi wa Bwana. Sugua mikono yako vizuri, sugue ipashe moto. Nasema sugua mikono yako vizuri, uipashe moto. 1, 2, 3. Welcome our dad to the altar ili utuletee mtumishi wetu kwa jina la Kristo. Karibu daddy.
Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, twasimama tena mbele zako Jehova Baba, tukijua ni masaa imefika my Father, ili Baba uweze kunena nasi. Ni asante Mungu wetu mfalme wetu kwa ajili ya mtumishi wako wakati atasimama pahali hapa Jehova. Baba, tunatambua ni wewe utakuwa unatunenea my Father. Jehova, likiwa ni neno la kututia nguvu, tuko hapa ili uweze kututia nguvu. Baba, likiwa ni neno Baba la kutukanya, tuko hapa ili tusikie mfalme wetu. Ni asante Mungu wetu mfalme wa falme Baba, kwa maana utuwezi Baba kuandaa meza Jehova Baba bure my Redeemer. Baba, tunajua katika hiyo meza Baba kuna chakula my Redeemer, ili Baba tuweze kutiwa nguvu. Ni asante Mungu wetu mfalme wetu, kwa maana kama vile ulisema hauwezi kutuambia tukugojee Baba pahali unajua hautapitia. Kwa hivyo katika mioyo yetu Baba tunajua uko pahali hapa ili uweze kunena nasi Jehova, na ni katika jina lako la mwana Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na tumeshukuru. Sema amen.
Amen.
Malaki 2 mstari wake ni wa pili.
Malaki 2. Umefungua pamoja nami kitabu cha Malaki 2, tuanze mstari wa 3.
Soma.
Inasema hivi: angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Nasema. Anasema angalieni,
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi.
ngoja. Angalia, nitafanya nini?
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
Nitaikemea mbegu kwa ajili yenu.
kwa
Angalieni. Haleluya.
Amen.
Nimekuambia leo hakuna mapepo tunakemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalieni,
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
ni mbegu gani inakemewa? Nani anakemea? Ni pastor? Nani anasema?
asema Bwana wa majeshi.
Angalieni, nitaikemea mbegu yenu
Kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi.
kwa ajili yenu. Wacha nikwambie, hii hata sio kwa watu wengine, si wale wanapita kwa barabara, sio wale hawaendi kanisa, sio wale hawajaokoka. Angalieni basi, nitaikemea mbegu yenu. Hebu rudia.
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
Nitaikemea mbegu kwa ajili yenu.
nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Nami nitapaka nyuso zenu mafi.
Naam.
Ngoja. Nami nitapaka nyuso zenu
Mavi.
mafi. Ukipakwa mafi uko aje? Utakubalika? Biashara yako itakubalika? Amen. Mahali unaenda kutafuta kazi utakubalika? Utakataliwa. Maana hata saa hii kuingia mtu amejipaka mafi hapa, mtaanza kumwangalia ama mumsalimie. Si kila mtu atakaa kando.
Atakuondokea.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni mtu ako, yani, ni kama yani mtu ana hapendezi, sema hapendezi.
Hata ananuka.
Haleluya.
Amen.
Angalia, nitakemea mbegu kwa ajili yenu na nitapaka nini tena?
Nitapaka nyuso zenu mavi.
Na nitapaka nyuso zenu mafi. Haleluya. Oi, uliza mwenzako, ndiposa kazi yako inakataliwa hivyo, kwa hivyo niko na mafi uso.
Ndiposa niko na shida hivi.
Unajua, wacheni tusikiage neno kwa neno, kwa sababu hakuna haja tudanganyane. Sema hakuna haja tudanganyane. Na neno lipeanwe vile lilivyo. Wakati ninasema nakemea roho ya kutokubalika, kwanza ujue wewe kwa nini ukubaliki. Ni Mungu amekupaka mafi ama ni adui? Si ndio? Nitapaka nyuso zenu Mafi.
Mavi.
Kwa hivyo hata utafanya kazi haitakubalika, watu watakupita. Sasa hapo uanze kujiuliza, ama ndio watu wananipitanga hivyo, kwa hivyo nishapakwa mafi tayari. Tuendelee.
Naam, nami nitapaka nyuso zenyu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitapaka nyuso zenu mafi, naam, mafi ya sadaka zenu. Haleluya.
Amen.
Mafi ya nini?
Ya sadaka zenu.
Bwana asifiwe. Mafi ya sadaka zenu. Ndio unatoa sadaka, unaleta hapa, unanyenyekea, unafanya namna gani, lakini kuna jambo umekosa kulisikia. Kuna mambo Mungu ameagiza lakini umearuka. Hebu soma hiyo, tumefikisha hapo. Hebu soma na Kikuyu.
Niko hapa mstari wa Maraki 2 mstari wa 3.
Tuthomere.
Atiriri, maciaro ma thĩ nĩngamũrũithia nĩ ũndũ wanyu, na nĩngamũrũithia nĩ ũndũ wanyu.
Maciaro ma thĩ.
Umeshika hapo?
Endelea.
Atiriri, maciaro ma thĩ nĩngamũrũithia nĩ ũndũ wanyu, na inyuĩ
Nĩngamũrũithia.
nĩngamarũithia
Nĩngamarũithia nĩ ũndũ wanyu.
nĩ ũndũ wanyu, ona inyuĩ ndĩmũminjĩrie tatha mothiũ-inĩ manyu inyuĩ ene.
Ndĩmũminjĩrie tatha mothiũ-inĩ manyu. Ti makũrathimwo.
Aca.
Thiĩ tũthiĩ na mbere.
Ona tatha wa nyamũ iria mũrutĩte cia magongona.
Reke tũthome na Gĩthweri rĩu anga nĩguo raithi. Tuendelee, tuendelee brother.
Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Bwana
Bwana anasema namna gani? Nitakemea mbegu kwa
yetu
sababu gani? Na nyuso zenu
tapaka mavi.
nitazipaka mafi. Bwana asifiwe. Enda Hagai, Hagai 1:4. Hagai 1:4.
Inasema hivi Hagai 1 mstari wa 4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenyu mapambo ya mambao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mukavuna kidogo. Munakula lakini hamushibi. Munakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Munajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Amina. Rudia. Rudia tena hiyo.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya
Huu ndio wakati wa nyinyi kukaa kwa nyumba zenyu zenye mapambo.
mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka.
Uliotoboka toboka.
Bwana wa majeshi asema.
Haleluya.
Amen.
Hiyo umesoma ngapi?
Tumesoma Hagai 1 mstari wa 4.
Haya, soma 2 mstari wake wa 3.
Yasema hivi mstari wa 3, Hagai 2.
Inasema
Miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ewe Zerubabeli, asema Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwanza tumesikia Bwana atakemea mbegu, na kando na kutekemea mbegu atapaka nyuso mafi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakemea mbegu. Unaamuka asubuhi Unafanya bidii yote kufanya kazi, lakini Bwana amesema anakemea mbegu, anapaka uso mafi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati Mungu alikuwa ananinenea hili jambo, nilianza kuhisi ndani yangu kuna mambo ambayo imekuwa ikifanyika ndani ya watu wake. Japo kuwa unaona unafanya mambo kwa bidii, japo kuwa unaona unajitolea kwa bidii, lakini kuna jambo moja unaweza kuwa unamkosea Bwana. Unaweza toa mamilioni, unaweza toa pesa mingi ama ujitoe na vitu zote, lakini kuna jambo moja Mungu ameliagiza, kwa sababu neno linasema ya kwamba kwa maana mmekataa kusikia sauti ya Bwana, mmekataa kusikia sheria ya Bwana ambaye aliitoa ni kwa sababu ya madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo moja ninataka nikwambie. Wakati Bwana anaponena jambo, unaweza ona mimi sifuatilii, lakini ninakuanga nimesimama mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Mimi najua hii si tamu. Si tamu. Mwambie wenzako si tamu.
Hii sita.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Hezekia akaona kitabu. Haleluya. Akaambiwa chukua ukikule, ukikule ukitafune kiende kwa tumbo yako. Haleluya. Akasema alipokuwa anatafuna mdomoni kilikuwa kitamu, lakini ilipoteremka kwa tumbo kawa kali. Sasa hiyo ndio kali nataka kukuletea, ndio ilete uzima ndani ya maisha yako, ndio ilete uzima katika hali ulio nayo. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Huenda umeona hili jambo sio lazima, ama hili jambo lilikuwa la muda. Wacha nikwambie, Mungu akisema jambo analifuatilianga. Kama vile Mungu aliniambia nikuage na ibada kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Friday. Haleluya. Wewe unaweza uliza ni mpaka lini? Mimi Mungu aliniambia mpaka atakaposema. Sasa haijalishi niko peke yangu ama tuko na mtu ama tuko na nani. Mungu alisema mpaka atakaponiambia. Sijui ni kwa sababu gani. Na ndiposa Bwana ananipatia ufunuo kama huu. Bwana asifiwe. Maana wakati watu wanakuwa mbele za Mungu, lazima Mungu atakwambia ni kwa nini shamba hili lina shida, ni kwa nini hawa watu wako na problem, kwa sababu kila wakati uko mbele zake. Lakini kama niko huko nje natembea, nakula kachai, nakula mikate, nafanya nini, na siko mbele za Bwana, Mungu atanipatiaje ujumbe wako? Bwana asifiwe. Kama mimi ni mtu wa kuzunguka mahoteli, sijui ninaenda kwa nani, sijui ninaenda kupikiwa mayai kwa nani. Haleluya. Mungu nitapata nafasi na Mungu saa ngapi? Haleluya. Sasa huu ndio ujumbe wako kanisa la Bwana siku ya leo. Bwana asema hivi, ni nani aliona hii nyumba pale mwanzo? Nani aliona utukufu wa hii nyumba? Ni nani aliyekuweko? Wamodhani alikuwa, Baba Nyokabi alikuwa, huyo mwingine alikuwa. Mliona utukufu wa hii nyumba pale mwanzo? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alinikumbusha wakati ule mlikuwa mnaleta, mlikuwa mnabarikiwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi zenu zilikuwa zinabarikiwa. Wakati nilikwambia uwe unaleta unga moja mahali hapa ili store ya Mungu iwe na chakula. Bwana asifiwe. Sasa ninaenda kuomba, nauliza Mungu kwa nini nina feel ni? Unajua wakati kuko na ugumu mimi huwa nasikia. Bwana asifiwe. Ninajua kuna mapito mnapitia, kuna hali mko ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nikiomba, Mungu ananiambia nikiangalia kwa store yangu sioni kitu. Haleluya. Uliza mwenzako mara ya mwisho wewe kutoa store ya, kuweka store ya Mungu ni lini? Ama ndiyo fungu la 10 unaleta unafikiria umeweka store, sio hiyo. Haleluya. Mungu the more walibarikiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kuleta kwa nyumba ya Mungu haijalishi kunazo ama hakuna. Haleluya. Leta zikuwe juu ya hizo zingine.
Amen. Eh?
Bwana asifiwe.
Amina.
Uliza mwenzako, haleluya. Maana wakati tutafanya hivyo.
Ndio.
Kuanzia Sunday kila mtu alete unga yake, mchele nusu, chenye utaleta tu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Zikae kwa nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Hii hapo ndipo tutakapopona.
Amen. Oui.
Uponyaji wetu hauko kukemea mapepo ya kukausha.
Ndio.
Uponyaji wetu hautatoka mahali ya kusema Mungu ninaomba nakemea maroho ya ukavu. Hakuna. Leta kwa store ya Bwana, tuondoe roho ya ukavu kwa kazi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Ni nani aliyekuwa hapa mwanzo?
Ndio.
Nyumba hii wakati ule wa mwanzo nani alikuwa?
Amen.
Mnaionaje sasa? Haleluya.
Amen.
Unaweza angalia useme hey, saa hii ni smart. Ni smart lakini mko wakavu.
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine hapa hata Mungu aliniambia mnatembea miguu.
Ndio.
Mnatembea mguu, shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Ukavu unaendelea.
Amen.
Japo kuwa unafika pale nje unaanza kujipanguza vumbi kwa sababu hata 20 huwezi pata.
Amen.
Hiyo inaitwa ukavu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukavu sande kila moja, haijalishi wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Wewe leta unga mwingine, mchele mwingine nini, tusiwe, na usilete hapa mbele. Hiyo ya kujionyesha hatutaki. Roho wa kuiona ni ukoletu waregana naguo.
In Jesus' name.
Bwana asifiwe. Ati ulete ndio tangazo umeleta bado, usilete hapa.
Amen. Uh-huh. Amen.
Pale nyuma ndio Mungu aliniambia kuna store.
Ndio.
Itakuwa inapokelewa hapo, inawekwa hapo kando.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kuandikwa jina.
Ndio.
Wewe umeleta kwa Mungu.
Ndio.
Umeleta kwa store ya Mungu.
Oh yes.
Maana ni kwa faida yako. Mungu akiangalia store yake, Mungu ninakuomba juu ya Wamotai, juu ya fulani.
Hallelujah. Yes. Ndio.
Mungu anaangalia, anasema kweli ameweka kwa store.
Yes. Oh yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Anasema na apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini utakujaje kuomba kwa Mungu na hujaekeza kwa Mungu?
Oh yes.
Nyoranyita.
Amen.
Rudia hapo.
Turudie Hagai. Yasema hivi.
Ndio.
Hagai 2 mstari wa 3. Mstari wa 4. Turudi mstari wa kwanza. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Nimekuambia usome Hagai. Unasoma Hagai?
Nasoma Hagai
Soma Hagai 2 mstari wa 9.
mstari wa 9.
Tusikie kama tutasikia sauti ya Mungu, Mungu atafanyaje?
Mstari wa 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, asema Bwana.
asema Bwana wa majeshi.
Wa majeshi tutakapotii.
Tutakapofanya nini? Kuna mambo mengi Mungu amekuwa akinena hapa, nitawabariki, nitawainua, lakini katikati yenu ukisimama, wengine hata maybe unalala njaa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Maybe unakula jioni, mchana huli, kwa sababu nataka upate chakula cha jioni, kwa sababu ukavu umeachiliwa.
Ndio. Amen. Oh yes.
Wengi mkisimama hapa una ushuhuda kwamba ni kana kwamba biashara yako haina kibali, hata umechanganyikiwa, haujui kama uko sawa ama hauko sawa, kwa sababu hauna kibali. Kweli ama si kweli?
Ndio. Ni kweli kabisa.
Japokuwa wakiitwa watu wenye biashara unasimama, lakini biashara yako haina kibali. Tuko pamoja? Sema amina. Semeni amina watu wa Mungu.
Amen.
Ni kweli?
Ni kweli.
Haleluya. Ni wangapi wako na biashara? Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanaaminiana na hilo neno? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kabisa.
Unapata uko na biashara ndio.
Ndio.
Maana wakiitwa walio na mabiashara utainuka, lakini biashara yako kavu, haina kibali, ni kama imepakwa mafi.
Sana. Kweli kabisa.
Kweli eh?
Kweli.
Una vitu nzuri, chenye huwa unafanya ni nzuri, lakini ni kama imepakwa mafi, haina kibali. Haleluya. Hata
Amina.
Amen.
unaangalia wengine hawako sawa kuliko wewe. We pengine uko na vitu nzuri kuliko wengine, lakini unaona wewe, haleluya, unapitwa.
Amen.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Unajua heri wakati ambao maybe haukusikia, lakini kama unasikia sasa, fanya venye Mungu anavyosema.
Ndio. Ndio. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na tukisikia na tutii utukufu wa nyumba hii. Nyumba hii si ni wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa mzuri kuliko wa kwanza.
Kwa kwanza.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Tumemwasi Mungu.
Ndio.
Tumekosa kusikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Vita yetu sasa haiko kwa maadui zetu. Vita yetu haiko kwa wale tunaofanya na wao.
Oh yes. Ndio.
Vita yetu imetoka kwa Mungu.
Ukweli.
Hai.
Amen.
Ninajua hii uelewi, lakini utaelewa tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, unaonaje hiyo ni yako ama ni ya wengine?
Unaonaje? Hiyo ni yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama tukitii.
Uh-huh.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Tunasomaga maandiko kwenye kitabu cha Malaki ngapi yenye inaongea juu ya 10%?
Tatu.
Hebu tusomee hiyo tatu usikie. Haleluya.
Amen.
Wengine ni waizi, unaibia Mungu. Hauleti hata zaka kamili. Bwana asifiwe.
Ndio.
Na mimi huwa ninawaambia kutoa kwako ni faida yako.
Amen. Amen.
Maana Mungu anaponena hanenangi kwamba atanunulia watoto wake gari.
Ni faida yako.
Ndio.
Hebu tusomee mchungaji.
Tusome Malaki 3, tuanze mstari wa 10 ama tuanze mstari wa 9. Tuanze wa 9. Inasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Mumelaaniwa?
Kwa laana.
Hebu rudia mchungaji.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Nyinyi mumelaaniwa kwa laana. Unajua, ngoja, unajua hii haipendangwi.
maana
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wacha nikwambie, mimi hakuna wakati nitapindua ujumbe ambao Mungu amenipatia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utasikia ukose kutoa, Bwana mimi nikuachie ujumbe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Hii maneno ya kupapasa papasa imefanya watu wengi kuwa maskini.
Sana.
Hii maneno ya kuambiwa utabarikiwa na uambiwi ufanye nini ndio ubarikiwe, hauambiwi uache njia gani ndiposa ubarikiwe.
Ndio.
Hii maneno ya kupapasa hiyo siko ndani. Nitakwambia ukweli. Biblia inasema ya kwamba ukiambiwa ukweli na ukijua ukweli utakuweka huru.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa
Amen.
Amen.
hivyo ukweli ndio huu leo ninaokuambia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana nyinyi mmelaaniwa na laana gani?
Ndio. Hallelujah.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ndio.
Nyinyi watu wa taifa hili, nyinyi ndio mnaninyang'anya vitu zangu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi tumezoea kupokea. Pokea.
Pokea, barikiwa, inuliwa.
Receive. Nawe kazi yako ni ae?
Pokea.
Receive. Ae?
I
Receive.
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 Tuseme, mbona mnaniangalia hivi?
I receive.
I receive.
Ndalia ilivyo lea.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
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 Receive.
I receive.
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 I receive in
I receive.
Sasa utaweka biashara ikauke kwa sababu umemwimbia Mungu.
Jesus' name.
Ndio.
Tulelaaniwa.
Bwana asifiwe.
Muliageke.
Yageke.
Mũrĩageke na mũkarumwo inyuĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ tondũ nĩ kũiya mũiyĩte indo ciakwa.
Oh yes.
Tuendelee mchungaji wa Kiswahili.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula kwa nyumba yangu. Uliza mwenzako umeleta.
Sijaleta.
Si ningekuwa wewe ningekuwa naleta hiyo zaka na unga ninafuatanisha na unga moja.
Sijaleta.
Amen.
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 Unaleta fungu lako na unasukuma na nini?
Na unga.
Naunga
Na unga. Maana inasema ili kiwemo chakula.
ya kutosha.
Tuendelee.
Amen.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
Amen.
nitawafungulia madirisha ya mbinguni
muone kama sitawafungulia dirisha za mbinguni
na kuwamwagieni baraka hata nafasi ya kutosha.
na kuonyesheni baraka. Haleluya, hata isiwepo nafasi kwenu.
Amen.
Nami kwa ajili yenu nitawakemea yeye alaye wala hata haribu mazao ya ardhi yenu.
Na ni kwa sababu ya kusikia sauti yangu na kutii, nitakemea roho ya uharibifu
Mtatii haya
kama magonjwa, si useme kama ehe, ehe.
magonjwa, kusota, kutukanwa,
Haleluya.
mengi sana.
Nitakemea roho ya uharibifu kama magonjwa, kama kuibiwa, haleluya, kama kukataliwa, haleluya,
Uh-huh. Uh-huh. Amen. Ndio. Amen.
Amen.
nitaiondoa kwenu, asema Bwana.
Oh yes.
Amen.
Sasa atakemeaje? Akiangalia store yake,
Haina kitu.
Hatujaleta kitu.
akiangalia kwanza store ya God Ministry iko empty.
Tumemunyang'anya.
Amen.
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 Sema Mungu tusamehe.
Mungu tusamehe.
Mungu tusamehe. Amen.
Yesu akasema nilikuwa na njaa na hamukunilisha.
Kunipa
Nilikuwa mgonjwa
Kuniona.
haukuniangalia.
hamukunishughulikia.
Hamukuniangalia.
Ndio.
Nilikuwa na njaa lakini hukunilisha.
Hamukunipa chakula.
Bwana, ni wakati gani ulikuwa na njaa sikukuona? Akwambia wakati hukulisha mmoja wa wale walipita mbele yako, ni mimi nilikuwa nimekuja lakini hukujua.
Mimi.
Mungu atusaidie.
Amen.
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 Hiyo ndio itaponya biashara zenu. Hiyo ndio itaponya hata nyumba yako.
Ndio.
Hiyo ndio itaondoa hizo manuksi na visirani ambao unaziona kila asubuhi, kila jioni.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia mwenzako muulize, wewe unaonaje hiyo maneno?
Unaona
Tuendelee.
Amen.
Na mimi huu ujumbe nimepewa sitawahi urudia tena. Wewe ukisikia uache, unasikia ni miaka 3.
Uh-huh.
Wewe ukisikia uache, sawa tu. Hata mmekuwa mkikula kwa neema nyinyi. Hata hizo nyumba mnakaa ni kwa neema. Mungu alikuwa anawaangalia tu.
ubisho
Lakini wakati nimekuwa serious, nauliza Mungu, kwa nini ninasikia hii madhabahu kuna ukavu?
Mungu ameniambia hawa watu nilipokunenea hawatimizi. Nikiangalia store yenye nilisema waweke haina kitu. Haleluya.
Huh?
Kuna kipindi kinakuja cha njaa.
Yes.
Kuna wakati utakuwa hauna, utatoa kwa store yako.
Ndio. Amen.
Sasa wewe dada, wewe ndugu, hujaweka kwa store ya Mungu, utatoa wapi?
Hakuna.
Na kwa sababu kuna siku inakuja mbaya sana, utatoa wapi? Ni store gani utatoa? Utamwambia Mungu nini? Utasema nini?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Simucheke Bwana. Mbona amusmile? Tuendelee.
Uso.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati.
Mkishatii.
Mkitii.
Lakini msipotii, laana hii itawafuata.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini mkisikia nitaondoa laana na nitaondoa roho ya uharibifu, na hata hiyo inatingizanga ma. Hebu sema tena.
Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Mizabibu yenu haitaangusha maua kabla ya wakati wake. Haitaangusha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini sasa angalia vile mambo yalivyo. Unaona umeanza vizuri, mzabibu umetoa maua vizuri, uko karibu kusherehekea na kufurahia. Lakini wakati unafika sasa, ifike wakati wa kuona mazao, inapukutika, inapukutika, inamwagika, unarudi zero. Unarudi
Zero.
Zero.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na pale tulisoma ya kwamba haleluya,
Amen.
Amen.
hapo ndipo mtakuwa mnaweka pesa kwa mifuko
Iliyotoboka.
Iliyotoboka.
iliyotoboka tobo.
Toboka.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapa ninajua hapa kuna watu wako na hiyo ushuhuda.
Ndio.
Mfuko pesa hamna.
Naanguka.
Unaweka pesa zinaanguka chini.
Zinaanguka. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata kama si kuanguka kwa mchanga, yani mifuko yako ni kama imetoboka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yani hakuna wakati mifuko yako inakuanga na kitu.
Ndio.
Haunanga kakitu.
Na kama iko na kitu ni unga ukule umalize ujui.
Iishe.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli.
Tumesoma mahali pengine akasema ya kwamba haleluya, mtakula na hamutashiba, utavaa.
Amen. Hautapata joto.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ushawahi kuta umenunua sweta mpaka ama koti ama unajiuliza sasa hii nilipenda ya nini? Haleluya.
Amen.
Amen.
Unasikia bado ni kawaida. Yaani Mungu amefanya usisikie joto. Sema Bwana tusaidie.
Bwana nisaidie.
Tuendelee.
Tuendelee hapo.
Hagai tu imefika hutasikia joto. Utakula hutashiba.
Tulikuwa hapo mbele.
Pesa utaweka wapi?
Kwa mifuko iliyotoboka toboka.
Kwa mfuko iliyo.
Toboka toboka.
Mungu atusaidie. Tuendelee kwa hiyo ingine.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Haleluya. Bwana ukishakuwa mwaminifu, haleluya, hata hutakuwa na appetite ya kukula hovyo hovyo.
Ndio.
Ni kweli.
Kweli.
Magonjwa ambayo inakuja usiku wa manane.
Haitakupata.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukigojeka badala ukumbuke Yesu, na ukumbuke Yesu ni dawa, unaanza kuuliza ati ni hospitali gani inakuaga mzuri? Ati walisema ni wapi?
Ama kwa nyumba kuna mara
Haleluya. Ati ni daktari gani mnasikia? Ndio ile pesa uko nayo iye.
iende.
Iende.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwa mwaminifu, Biblia inasemaje? Nitakemea hiyo roho ya uharibifu.
Yes.
Na wakati unaumwa na kichwa ama tumbo ama mguu, unasema ya kwamba Yesu si ninatoaga kwako, Yesu mimi si ninasongezanga kwako. Kwa hivyo kwa jina la Yesu kemea hii roho ya uharibifu.
Amen.
Na inasimamishwa na kuwa salama.
Amen. Yes.
Amen.
Hapo ndio unasikiaga mtu akisema nilikuwa mgonjwa lakini sijakunywa dawa.
Nimepona.
Lakini mwingine utakuja hapa na ushuhuda, mimi nimekuwa mgonjwa, ninafurahia Mungu, lakini kuna hospitali mzuri nilipata, nikaangaliwa kabisa kabisa kabisa, ni venye utuambii na nikalipa 10,000. Si ndio?
Amen.
Na ujue ya dawa ikosagi, si ndio?
Ndio.
Ya hosi inakosanga.
Ah ah.
Hata ikiitishwa 100,000 inakosanga.
Hapana.
Lazima ipatikane.
Amen.
Amen.
Haikosangi kweli eh?
Kweli.
Yaani unapata inatoka hapa, inatoka pale, inatoka wapi mpaka inalipwa.
Ndio.
Wewe unabaki umekauka kama mti kwenye jangwa. Shetani ashindwe.
Amen.
Lakini kama utakuwa mwaminifu, hata hiyo magonjwa ya usiku ikija, Biblia inasema kwenye kitabu, hebu soma Zaburi 91.
Amen.
91.
Zaburi 91.
Zaburi 91 inasema hivi.
90, 90.
Ndio hiyo. Mstari wa kwanza.
Nasema.
Yasema hivi: aketie mahali pasiri pake Aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na
Atakuokoa na mtego wa mwindaji.
na katika tauni iharibuyo.
Magonjwa
Maana yeye atakuokoa kwa mtego wa mwindaji
kwenye mtego wa mwindaji
na katika tauni iharibuyo.
na katika tauni. Ni hiyo magonjwa iharibio, inaharibu pesa yako, inaharibu chochote umeweka kwa sababu ya kesho.
Kwa manyoya yake atakufunika,
Kwa manyoya yake atakufunika,
chini ya bawa zake utapata kimbilio.
Chini ya bawa zake utapata kimbilio.
Amen.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Uaminifu wake ni ngao na kingao.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Hautaogopa hofu ya usiku, yaani kama magonjwa, yaani kama pango usiku kwa sababu yako. Biblia inasema hautaogopa hofu ya usiku.
Amen.
wala mshale urukao mchana,
Wala mshale urukao mchana, yaani uliamka ukiwa salama, lakini masaa inaposonga songa, kichwa inauma, mgongo unauma, nasikia kifua moto, nasikia mwili una nguvu. Mshale wa mchana hatakulinda nao hautakupata.
wala tauni ipitayo gizani, wala tauni ipitayo gizani.
Wala tauni pitao gizani. Yaani ni ugonjwa unajificha, umepimwa wamesema ni wapi, hata hawajasema niko mgonjwa wapi, lakini mimi naumwa. Yaani roho tu ya kukuchukulia pesa, yaani roho tu ya kufanya ufilisike, yaani roho tu ipitao gizani, hiyo tauni ya gizani. Naumwa na mwili, lakini vipimo zote zinasema hakuna ugonjwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wamenipima kila kitu, wamepima corona, wamepima kansa, wamepima ukimwi, wamepima presha, wamepima sukari, wamepima magonjwa yote, lakini hakuna ugonjwa umepatikana.
Yo. Yo. Yes. Yo. Yes. Amen.
Lakini je, unapopimwa umetoka hivyo, umepimwa bure?
Hallelujah. Hapana. Hapana.
Umelipa hujalipa?
Nalipa.
Umelipa ni iharibuyo gizani.
Hiyo ni nini? Tauni ipitao gizani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini wana wa Mungu tukiwa waaminifu kwa mambo haya Mungu anayosema siku ya leo, atawaponya kwa magonjwa yenu yote. Atawaponya na mishale ya usiku, atawaponya na mshale ya mchana, atawaponya na roho ya uwindaji, atawaponya.
Amen. Yes. Yo.
Yesu atawaficha kwenye pawa zake, kwenye pawa zake mtafurahia.
Yes. Hallelujah. Yes.
Hapa ndipo utasema Bwana ndiye wokovu wangu. Kwa sababu gani?
Amen. Yes.
Umekuwa mwaminifu kwa Bwana na umekuwa mtu wa kusikia sauti ya Bwana.
Hallelujah. Yo.
Tauni haitakupata, hayo magonjwa ya usiku haitakupata, hiyo mishale iendao mchana haitakupata.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yo.
Biblia imesema ya kwamba nitakulinda kwa mkono wa waovu.
Yes. Yes.
Biblia imesema ya kwamba na nitakemea roho ya uharibifu.
Oh yes. Yo.
Imesema hivyo, hajasema?
Amen.
Imesema hivyo.
Turudi pale kwenye mahe, tumalizie na huko sasa tulikuwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu asante kwa kuniongelesha leo.
Asante kwa kuniongelesha leo.
Asante Yesu kwa kuniongelesha leo.
Amen.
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 Ninapoenda kumalizia, ujue wewe uko wapi. Wewe ni mwizi. Umekuwa ukiiba zaka na sadaka. Wewe umekuwa mwizi hata uleti kwa store ya Mungu. Ninawaambia leo chenye kitatuponya leo, hiyo chakula mtaleta Jumapili hapa Sunday.
Yes.
Haleluya. Hiyo ndio itaponya kazi zenu.
Amen. Amen.
Na utaniuliza, si Biblia imesema mtapanda wakati wa jua na mtavuna?
Ndio. Ndio.
Mbona kipindi hichi ni cha jua na hamvuni? Hiki kipindi cha corona, wanasema corona, hichi ndicho kipindi cha jua, mbona hamvuni?
Yes.
Haleluya.
Nyakula.
Amen.
Si ni Biblia inasema watu wangu watapata chakula, lakini wengine watakosa.
Yes. Yes.
Mbona hampati? Haleluya.
Amen.
Si Biblia inasema watu wangu watavaa, lakini wao wataenda uchi.
Yes. Yes.
Mbona unaenda uchi?
Tumeasi.
Biblia inasema wale watapatwa na magonjwa, lakini wana wangu nitawaficha, nitawaponya.
Amen.
Mbona magonjwa inaenea?
Tumeasi.
Si ni kwa sababu tumeasi Mungu? Mwambie mwenzako ni kwa sababu tumeasi Mungu. Biblia inasema kwa sababu mmekosa kunisikia na kutii,
Ndio.
Nimekosa kunisikia.
Yes.
nami nitaachilia magonjwa ya Misri watese.
Mungu atusaidie.
Nitaachilia roho ya uharibifu kwenu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtakula na hamutashiba, mtavaa na hamutasikia joto.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtaweka pesa mfukoni.
Iliyotoboka.
Iliyotoboka.
Si ushawahi sema mimi nilikuwa na pesa sijui zimeendaje.
Ndio.
Pesa zangu sijui siku hizi zinaendaje. Si ni wewe unasemanga hivyo?
Niko tuga.
Unaibiangwa.
Hapana.
Ama unafanyaga karibu na mto inaenda na maji? Ama unafanyaga karibu na moto inachomeka? Si ni wewe unashikaga na hata nilihesabu zote na nikaweka kwa mfuko. Lakini venye inatumika sijui.
Hujui.
Ni mfuko imeshatobolewa tobole.
Tobolewa.
Kwa sababu gani?
Basi.
Ya kutotii sauti ya Mungu.
Ndio. Amen.
Imagine Mungu ananikumbusha jambo la miaka 3 iliyopita. Mimi naomba Mungu na kuomba, hao watu wamesimama sana na kazi yako, wamesimama sana na kanisa lako. Mungu ananiambia wamesimama, naona najua hiyo wako tik, hiyo wako tik, hiyo yote ni tik, hiyo yote ni tik.
Check.
Lakini je, store yangu wameweka nini? Si unawaombea? Sasa ukiomba tu inatolewango kwa store ndio upewe. Wewe ulishaweka? Mbona muongee jamani?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza enda bagi yenye hujaweka kitu? Upange line. Ukute washirika wamepanga line na wewe uko nyuma yake. Yeye ako na
Account.
haleluya.
Amen.
Useme na wewe unataka kutoa, hauna shida. Enda hata ufinye namba pale, unaziitanwe pale na kompyuta, namba 34, namba 53. Haleluya.
Amen.
Utoke uende pale. Ukienda pale unaitishangwa nini? Account number. Haleluya.
Amen.
Waanze kusema mimi ndiye ndikukaga ndo moka kuyera uguo matari na account. Sasa wewe mjinga nini ama wewe mwizi?
Hizi.
Unaweza toa pesa mahali hujaweka.
Huwezi.
Unaambiwa account number, leta kitambulisho, ikanyakanywa ikanyakanywa, iangaliwe, waseme ni hatukuoni. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Uitishwe account ya nini? Hivyo ndivyo kwa Mungu kuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unaweka kwa Mungu, unaweka akiba.
Oh.
Unaweka nini? Unaweka akiba. Na kama hujaweka akiba, unatarajia itoke wapi? Angalia mwenzako, muulize itatoka wapi?
Itatoka wapi?
Muulize tu vizuri.
Itatoka wapi?
Ninajua leo hii neno ya leo. Hata mwenyewe unashangaa. Tuendelee tukimalizia.
Amen.
Tumalizie mstari wa 12 Malaki 3.
Inasema
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
mara
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Haleluya.
Lakini nyinyi,
Mkiwa waaminifu, mataifa yote itawafanya nini?
Tawaita heri.
Itawaita heri. Lakini maneno yenu, hey, sema maneno yetu.
maneno yetu,
Bwana anasema lakini maneno yenu,
maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
maneno yenu imekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Hey, tumefanya nini Mungu?
Ndio.
Si uliona ulijiuliza?
Aha.
Haleluya.
Amen.
Tumefanya nini juu yako Mungu?
Oh yes.
Munasema. Na yeye anasema.
Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Wengine wenu munaona kumtumikia Mungu hakuna faida.
Ndio.
Kujitolea kwa hii madhabahu haina faida.
Ndio.
Maana umetoa sadaka na fungu la 10, lakini hauoni ukisonga mbele.
Ndio. Ndio.
Maybe hata umejenga hii madhabahu imefika kiwango nasema hata kumtumikia Mungu ni kama hakuna faida.
Kuna faida.
Mimi ni mtu wa kawaida tu. Tuendelee tusikie.
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake? Kila siku tunaambiwa tununue mchanga, tununue simiti, tununue kiti. Ni faida gani? Lakini imagine ni pale kwa store.
Ndio.
Hiyo ingine haina shida. Tuendelee.
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndiyo walio heri.
Ati walio kiburi wale hawajaokoka. Pengine huko hapo nasema hivyo. Ona aria matari ya honoku, wale ambao hawajaokoka, walevi, wanaoenda kwa waganga, hao ndio wako sawa. Unasema wako heri kuliko sisi tumekaa kwa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na itafika hapo kwa sababu gani? Kwa store yake haujaweka kitu. Utakuwa unaona ni kazi ya bure unafanya, lakini tumrudie Bwana, tufanye vile anavyosema, na tutaona mapato na tutapata faida hata kumtumikia Mungu.
Amen.
Sema amina.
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 Naam, watendao uovu ndio wajengwao,
Mwanasema wale wanaotenda uovu ndio wanaona mazuri,
Ndio.
nao wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
na wale mageragia Ngai, wale wanafanya vibaya mbele za Mungu ndio hao wanaponanga.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao.
Na watu hey, haleluya.
Amen.
Sasa hao ni wale watu wanachoka. Sema watu wanachoka.
Watu wanachoka.
Wanachoka.
Haleluya. Si wanachoka?
Amen. Ndio.
Mtu anasema Nimekuwa kwa madhabahu hata sioni faida.
Watu wanachoka.
Kumbe lile jambo ulilolifanya ndio linafanya mambo mengine na kuwa mbaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sasa tunasikia mchungaji Dan na Reverend Kuria na chairman wameungana kwa pamoja, wakaanza kusemezana.
Wanaanza.
Amen.
Wakasemaje?
Watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribio Mungu ndio waponywao.
Twende.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia.
Amen.
Akasema majina.
Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Yo. Yo.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niliyoifanya
Haleluya, haleluya.
niifanyayo.
Amina.
Amen.
Neno linasema wakaonekana watu waliosemezana kwa sababu ya Bwana, waliosema na hayo maneno mtumishi wa Bwana amesema ni ya kweli, na ile mtumishi amenena ni kweli, tutafuata hayo maneno, tutatimiza hayo maneno kwa sababu ni Mungu amesema, tuone mambo itakavyokuwa. Naye Mungu akiwa mbinguni akawaangalia. Wakati unasikia maneno ya Bwana, wakati unaposikia sauti ya Mungu, unaitii na unaifuatilia, jina lako huwa linaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu.
Amen.
Ama haijasema hivyo?
Naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya hao watu waliomcha Bwana na kutafakari jina lake na kutafakari yale maneno amesema, Bwana alipowaangalia akasema majina yao yaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu ya ukumbusho.
Cha ukumbusho, ukumbusho.
Sema kitabu cha ukumbusho.
Kitabu cha ukumbusho.
Kitabu cha
Kitabu cha ukumbusho ni gani? Muulize mwenzako.
Kitabu cha ukumbusho ni gani?
Si ni kama hiyo nasema leo kwamba Bwana akiangalia naona, oh, huyu hii unga ni ya nani?
Tarehe 3 alikuwa hapa.
Kitabu cha ukumbusho kinaangaliwa. Oh, ni huyu.
Au alikuwa.
Okay, na apewe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa nini?
Kitabu cha ukumbusho.
Kitabu cha ukumbusho. Yaani yale mambo unayofanya ukisikia sauti ya Bwana haipotei bure, kuna mahali inaandikwa.
Kuna mahali inaandikwa.